Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Msizwa ameweza kufanya interview, na ile interview tumeona tukusogezee kwa sababu sisi tunakupa taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Msizwa.
Kuona hii kwa vile ni taarifa ambayo ina kiki, basi wacha tukuletee, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba hawa watu wameshaachana, lakini bado hatujapata uhakika kwamba je, wameachana kweli rasmi.
Okay. Ya kabisa. Okay.
Lakini Msizwa sasa kwa maelezo yake inavyosemekana ni kwamba yani kwa maelezo tu hajatoa talaka, lakini ndoa kuishi naye,
Ya Msizwa. Ya. Ndoa ipo kwa sababu hata mwanamke wenyewe unaona tu kabisa anavyokuwa na posti akiulizwa anajibu hivi nini toka mwanzo. Kwa hiyo inaonekana kabisa hawapo wote kabisa sasa hivi.
ndoa kuishi naye hapo, ndoa kuishi naye.
Kwa hiyo labda tu kichobaki ni labda ni Esma aje atoe sababu, mimi nimeachana naye kabisa, nataka mwanaume anipe talaka zangu niolewe. Na hapo ndo utajua kwamba asifika kachumbiwa tena, basi kumbe waliachana. Lakini hawa watu hawapo wote.
Hawapo wote. Sasa ni kwamba Msizwa yuko South Africa na ameweza kufanyiwa interview akiwa kule kule South Africa kwa njia ya simu.
Yeah. Okay.
Sasa ameulizwa maswali mengi by the way, na swali la kwanza ambalo ameulizwa ni kuhusiana na kitendo cha ajabu ambacho alikifanya, kitendo cha yeye kuonekana yupo klabu anakula bata na watoto juu, alafu mke wake aliyemtolea mahali akamfanyia sherehe kubwa amelazwa hospitalini.
Sure. Kula bata na watoto juu.
Hilo ndo swali lilikuwa la kwanza.
Okay.
Msizwa vipi?
Kwanza kuulizwa. Kwa nini?
Msizwa vipi?
Ilikuwaje wewe?
Ilikuwaje?
Una maana ulikuwa huna taarifa ya kwamba Esma ni mgonjwa na mpaka kafikia tu na kulazwa, alafu wewe kalazwa, wewe unaonekana unaingia Insta live, upo uko na Bobo mnakula bata na South Africa na watoto wa bichi.
Uko klabu kula bata South Africa. Sasa kwanza akaanza kusema yule mtoto mbichi ambaye alikuwa anamshika ni mke wake Mama Mero.
Okay. Unaona sisi wabongo tunavyo shadadia mambo kabla hatujapata nanili, hatujapata kitu kamili. Sisi tumesha Msizwa anakula bata na wanawake huku mke wake kalazwa, kumbe ni mke wake Mama Melo kabisa.
Mama Mero yule. Basi Mama Mero atakuwa kumbe ni kabinti fulani hivi kipesi kwenye shape lake.
Yeah, so unajua South unacheka wakina Zari na wenyewe huko kule wanakulaga bata nini, so kuna yeye maisha kalivyo kwa yule mdada ulikuwa mimi kajua kama kapata kaokoa kadem.
Yaani mimi naangalia kale ka shape.
Kabinti kamoto, kumbe alikuwa ni mke wake.
Mke wake yule.
Sisi watu kwa bongo Msizwa kuna akili. Wanaweza kumgombeza jamaa kwamba hajali, hana upendo wa kweli, kumbe ni mke wake.
Na anakwambia kwamba kipindi anaingia, yani kipindi wanaingia Insta Live, kuwa wapo club nini wanakula bata na Bobo.
Okay. Yeah.
Unaambiwa yeye alikuwa hajapata taarifa.
Okay.
Amekuja kupata taarifa Esma kalazwa asubuhi. Kwa maana yake labda Esma alienda kulazwa pasipo yule kupewa
Usiku kujua kwamba Esma anaumwa.
taarifa.
Yeah, sure.
Si unajua hata nani labda Esma alikuwa ameshachukia, labda akaamua kutotoa taarifa.
Okay. Okay. Kwamba sitaki mtu yote ajue kwamba mimi naumwa.
Sijui Msizwa, sijui nani, pote ya pote.
Okay? Kwa sababu huenda kweli hali ilibadilika usiku.
Huenda hospitalini.
Akawa amechukuliwa kupelekwa hospitali. Kwa hiyo na yeye usiku ule alikuwa club na mke wake na jamaa yake Bobo.
Kwa hiyo yule Msizwa anasema ya usiku ule yeye alikuwa club anakula bata na mke wake Mama Mero na jamaa wake Bobo wanakula burudani kule.
Wanakula burudani. Okay?
Na kitu kingine ambacho kaweza kuulizwa, sababu ya Esma kulazwa ni nini? Sisi tunapo tu maswali na majibu yake.
Yeah. Ni kwa nini? Unajua sawa, baada ya kujua mkuja kupata taarifa asubuhi anaumwa kalazwa.
Anaumwa.
Je, sababu ulijua kwamba ulifuatilia ukajua kwamba kinachomsumbua ni nini?
Anaumwa nini? Kwa sababu ni kitendo kikubwa mpaka damu kuongezewa.
Mtu kalazwa alafu tunaona sasa katundukiwa damu.
Damu.
Kwa maana yake ni kitu kikubwa.
Unajua kupewa maji ni kitu cha kawaida.
Je, ya kupungukiwa maji hata ukienda unaumwa hata unaumwa malaria, kuna hospitali zingine za tatu ziuze maji, zinafika tu pale wanakuambia wewe bana umejikwaa hapo utakuwa ongezewe maji. Kucha linataka kutoka, maji mengi yametoka, tunakuongezea. Kwa maji yote ni kawaida.
Maji ni kawaida.
Lakini damu
Damu. Lazima ushtuke.
lazima ushtuke. Vipi?
Sasa Msizwa anaulizwa, unajua nini kilichofanya Esma kalazwa?
Sababu akasema sijui.
Msizwa akakataa. Akasema hilo nitaliongelea siku nyingine, lakini ni story kubwa mno, ni jambo kubwa ambalo dunia itastuka.
Ni jambo. Yaani kiasi kwamba akianza kusimulia Dunia inasimama masaa kadhaa, inatulia kwanza. Kama ilikuwa ni saa 4 inabadilika.
Hata mfumo mzunguko wa jua
Yaani kama ilikuwa inaenda mashariki kwenda, inatoka mashariki kwenda magharibi, itatoka magharibi inarudi mashariki tena.
Sababu ya kitu ambacho Msizwa hataki, lakini anasema ipo siku atakaongea.
Ipo siku ataongelea hili swala ni kwa nini alilazwa. Kwa maana yake anajua, lakini hakutaka kusema.
Hata kama ni malaria sangesema.
Angesema ilikuwa ni malaria ilikuwa imepanda kichwani na ikaonekana malaria umbu zimekunywa damu yote, imebidi ongezewe damu. Sasa lakini sasa amesema ataliongelea.
Hii inatupa wasiwasi.
Kwa hiyo tunakuwa sisi tunabaki kwa nini kasema vile
Tunarejea kwa maneno ya wambea. Au ni mimba.
Au ni mimba. Kwa sababu na yeye siku hiyo ndo ilikuwa ni siku baada ya kutoka club alionekana tena aposti mishumaa. Au ni mimba.
Kwamba mtu kafa.
Mtu kafa.
Alafu kwenye ile familia ya Msizwa au ya Diamond hatukusikia msiba.
Msiba wote.
Sasa nani kafa?
Nani kafa? Alafu anasema Mungu wa wanyama ndo Mungu Wa binadamu.
wa binadamu.
Kwa maana yake anajua, lakini aliamua tu kuchengesha akasema acha niweke taliongelea siku moja ya.
Na kitu kingine ambacho ameweza kuulizwa Msizwa, unaongea na mkeo?
Kwa sasa.
Unaongea na mkeo?
Naye?
Akasema hilo pia siwezi kuliongelea kwa sasa hivi. Lakini hatupo sawa.
Hawapo sawa, maana yake Yeah.
hawaongei hawa. Sisi unamung'unya maneno nini?
Kwa nini tuseme watakuwa wanaongea hao kwamba siwezi kaliongelea lakini hatuko Sawa.
sawa. Haongei.
Haongei. Haongei kabisa. Labda hadi asema mpe hela ndo ataanza kuongea.
Labda Esma aishafuta hata namba yake nani? Namba nani?
Ya Msizwa. Huenda inaweza hivyo, lakini hao kina Shamte wanafanya kazi gani? Kwa nini wasimwambie, wasimpige hata viboko Esma? Au Esma ni kichwa? Wakijichanganya anaweza kapeka hata mahakamani. Esma kai naye mwambie akina Simba, akina Diamond wanakalia tu wako kwenye show, si mara Mwanza wapi? Mpigeni viboko yule mtoto yule wa kike, yule mdogo yule, kaka, piga fimbo yule, anyoke.
Msizwa kitu ambacho analaumu ni kwamba Esma anakosea sana na alimkosea sana. Na siku zote atabaki kusema hilo ni kosa kubwa. Baada ya yeye kukorofishana naye akakimbilia kwenye mitandao ya kijamii.
Anasema
kwamba kwa nini kuna ndugu, kuna wazazi, kuna familia, kwa nini asiende kule?
Kama kweli unajua kwamba nimekosa.
Instagram kuwa ndo mahakama ya kutatua matatizo ambayo yanatokea kwenye ndoa
wazazi yako kabisa. Na ndo siku hizi madada wengi wanafeli hapo. Wengi sana, yani sio Esma tu. Sijui ndo mastaa hawa yani siku hizi. Ishakuwa vile ndo
sona mke wa Laizer alipigwa banzi moja tu.
Akakimbia mtandaoni. Akasema nataka talaka yangu. Yani anahisi kama vile akiongea vile akituambia sisi wana Insta ndo tunasema kwamba hivi kwamba kweli bana huko kuna wanafiki wengi. Yani mimi nikiona kwamba unasema kwamba nataka talaka yako, unasema ya omba kabisa. Yaani wanaume siku hizi wanaonea tu. Tena jiondokee kabisa mama. Yaani mtoto mzuri unapika. Lakini na nili Insta sio mitandao ya kijamii sio sehemu ya kuchukua ya kupeka kesi zako kwa watu, sijui kesi zako na unaleta Insta ili wakushauri. Kuna ndugu zako, kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, kuna marafiki ambao ni unajua mbona rafiki yangu nikimwambia anaweza kanisaidia. Hata kama ndugu zako hawapo karibu, nikienda kuna rafiki yangu ambao ananishauri vizuri, nikienda atamwambia, sio Insta. Kwa Msizwa anamlaumu Esma kesi zake, hiyo kesi ya tumekorofishana sawa, afu na kupeleka mtandaoni.
Sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, lakini kumbuka part 2 inakuja ya interview ambayo ameifanya Msizwa kumzungumzia Esma Platnumz. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.